Tumevamia.
Okay.
Na mimi nikastukia nimegongwa na nikaanguka.
Mhm.
Na by the way, prophetess, siku ati tulikuwa marafiki.
Mm-mm.
Ni vyenye tu mimi ni fan wa kuwatazama kwa runinga.
Mm.
Juu unajua mtumishi wa Mungu akiongea, kuna wakati unasikianga roho yako ameuguza.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets. Kwa hivyo huku security si mzuri.
Hata sitamani kurudi huku tena. Lakini hiyo kitu naona walikuwa wamepanga.
Mm. Kile kitu ya muhimu ni ati wewe uko uhai na uko sawa.
Ndivyo.
Unataka kusema hukuguzwa hata hukugongwa hata mahali?
Karibu niguzwe.
Mm?
Nilisaidiwa na watu wa pikipiki. Unajua kuna pikipiki ilitokea mahali pale.
Pale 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 mbele pale.
Pale mwisho kabisa, pale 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 unaona ule mtu.
Mm.
Alafu sasa unaona juu ya mataa hizo za pikipiki.
Aha. Aha.
Pia tulipiga manduru. Hujajua sasa ile kitu imewahapenia, mjajua ni nini inaendelea.
Yeah.
Kuangalia ndio nilipata yule mama tulikuwa naye alikuwa chini.
Mhm.
Wakapanda pikipiki na wakapotea.
Kulikuwa saa ngapi hivi?
Ilikuwa usiku kitu saa 6:30. Unajua sasa venye uliniambia hujatoka huko, si tuliongea ni request Uber.
Mhm. Yeah.
Sasa huyu mtu wa Uber na yeye ni kama alikuwa confused.
Mhm.
Na mimi pia sijui huku.
Mhm.
Ndio mama akaniambia mahali huyo mtu wa Uber anakuambia yako ni hapa tu chini.
Mhm. Mhm. We.
Tunaweza enda tumuangalie.
Mhm.
So mimi unajua yeye ndiye mwenye hapa.
Mhm.
Nikafikiria maybe kuna kuanga safe, but sitaki niseme sana hapa ndio kubaya.
Eh.
Unajua mtu kama amekufuata na hujui umefuatwa, unaweza wekelea watu wa hapa.
Aha. Aha. Na ni wapi exactly? Unajua ningependa kujua utujue ni wapi kwenyewe.
Hapa tu, hapa mbele kidogo. Juu tulitokea hivi, sisi tulipanda hivi.
Hapa. Mhm. Mhm.
Naona tu pahali pale tu.
Mhm.
So, tutashuka ndio nikuoneshe.
Unaweza shuka tu. Nione.
Oh shit. Jesus, you are worthy. Najua tulikuja hivi.
Aha.
Sasa huyo mtu wa Uber na yeye ni kama alikuwa confused. Alikuja badala ingine akakanjia akapita pale.
Ah, ah. Mhm.
Sio hapa, tunasimama.
Ah. Eh, unajua naogopa, naona ni kama naweza.
Tulikuja tu.
Eh.
Hapana, tulikuja tu vizuri, tukapita.
Eh. Mhm.
Unaona tu kukaribia kwa hii gate iko hapa.
Ah, okay.
Ndio sasa nilisikia tu pop. Kuangalia na shangaa ni nini?
Aha.
Naona vijana watatu.
Aha.
Sasa mimi sijui mama aligongwa hata na nini. Aki siwezi kukwambia hata ni nini iliendelea. So mimi nilirudi tu nyuma kidogo hivi.
Mhm.
Ndio nikaanza kupiga nduru, mama ako chini.
Aha.
Kuna wazee walitokea kwa hii boma.
Ehe.
Hawa nao wakawa wamepigia pikipiki na wamepotea.
Aha. Na muli report?
Lazima tungeripoti kwa sababu sasa venye huyu mama alianguka, nilichukua simu yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu mimi niliogopa kurudi hivi, lakini watu pia walitokea.
Mhm. Okay.
Tukajaribu ku unlock simu ya huyo mama ikashindikana.
Mhm.
Sasa huyo mzee ndiye akasema si huyu ni Mama Alice.
Mhm. Oh, huyo mama anaitwa Mama Alice.
Sasa hata nilijulia hapo juu mimi nilikuwa nataka namuita jina yake Mary.
Sawa. Ehe.
Akasema si huyu Mama Alice.
Mhm.
Wakaniuliza nini imehappen? Ndio mzee mwingine akasema mfai kuuliza huyo achukuliwe kwanza apelekwe wapi?
Mhm. Mhm.
Wakasema tuwezi mchukua, wacha tuite mzee wake.
Mhm. Okay.
Mzee wake akapigiwa simu juu hakuwa kwa nyumba.
Mhm.
Ndio walikuja.
Mhm.
Tukaenda police station akaambiwa aende hospitali kwanza.
Okay.
So akaenda hosi, si tukabaki hapo police station.
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu alipelekwa hosi na hapa juu sijui hiyo hosi inaitwaje.
Aha.
Akakuja.
Mhm.
Sasa ndio tukaandikiwa na askari akaambiwa leo asubuhi ndiye achukue P3.
Mhm. Unajua barabara, kitu ya kwanza mimi naweza sema kwamba kitu ya kwanza watu waangalie security, na hiyo story ya kutembea usiku ni mbaya sana juu sasa mimi hata nimefurahia kusikia kwamba wewe mwenyewe unajua kitu mbaya ni wewe ugongwe, uguzwe.
Hawa watu samaa, hawa watu hata sio wa huko.
Mm.
Sitaki kuwekelea watu. Hawa watu walikuwa wamenifuata ama wametufuata.
We. Sasa mimi hawezi nipata.
Juu unajua?
Unajua kitu ya kwanza mimi anytime nakuja hizi sides, kwanza kitu ya kwanza simu yangu nakuwa nimeiweka off.
Juu ujue wakati tulienda tukapatana na huyu mama mahali alikuwa ameniambia tupatane, ni ali request Uber na tulikuwa tu naye hapo akirequest.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Na ikatuleta mpaka wapi?
Mhm. Hapa.
Mpaka hapa.
Mhm.
So nilikuwa ni kama nilikuwa nimefuatwa na sijui.
Mhm.
Juu mama ananiambia hana chuki na mtu.
Mhm.
Haoni mahali ugomvi inaweza kuja.
Aha.
Afanye nini? Akuwe kuna mtu alikuwa amemfuata.
Ingia tuende tu.
Hiyo kitu naona kama itaniguza, ninahofia isikuwe ni ile ya nini.
Acha niondokee huyu. Wa? Hey. Kubaya, ni kubaya huku. Na venye
Hicho imebidi hata leo nisimamishe huduma. We, juu hata huyu mama naona kama anaweza hofia kwani prophetess alikuja na wakora.
at least.
Unajua mambo zingine ni mbaya.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
We, sijashangaa.
Alafu hizi place nimeona ukiangalia hii street kwanza venye iko na hiyo haina zile street lights. Unaona? So
Kwanza kaka kaja kalikuwa na giza hiyo masaa.
Alafu nyinyi mnatembea tu kama wamama kawaida tu. Nyinyi muoni kitu ambacho.
Unajua mama aliniambia huko kwangi na shida.
Aha.
Tena huyo mtu wa nini alikuwa pale juu.
Aha.
Shida ilikuwa ni kuingia.
Okay.
Anakuwa confused.
Aha.
Mungu asante.
We.
Mimi Mungu amenificha.
Nisaidie na simu. Yeah. Acha nipigie afisa Langat.
Lang'ata mliongea naye?
Nilikuwa nimemwongelesha na nikamwambia that nafaa kuwa nikionana naye nione anaweza tusaidia aje tuweze kujua hizi mambo za hii kesi.
Okay. Lakini Lang'ata kuna mahali anaweza saidia na yuko huko ama
Anaweza tusaidia, unajua mapolisi wanajuanga venye maidia zinakuanga.
Oh.
Anaweza kuwa ako na maidia za
Juu hata ndio nilikuwa nasema I wish wakati Lang'ata basi alikuwa huku Maribda angesaidia huyo mama.
Ingekuwa rahisi sana.
But acha nikuambie usaidizi ya mtu inatokanga kwa Mungu.
Ni kweli.
Nilihurumia huyo mama.
Afisa.
Hello?
Ni aje?
Yes, Samaritan, niko poa.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Nilikupin na location ya hiyo place ingine nilikuwa, lakini juu umechelewa, sijui kama hebu nikupin location ya kwa huyo mama nakuambia, napewa story yake na prophetess mwenye nilikuwa nimekuambia.
Yeah, ulinitumia yes. Yeah.
Mwenye huyu mwenye alivamiwa.
Ulisema alifahamiwa na majangili eh?
Tuone kama tunaweza saidiana.
Wewe tayari umefika?
Nimefika hata sasa ndio nimefika.
Okay.
Wacha nikutumie location, my live location mahali niko.
Hebu nitumie ni leo nitachukua muda gani nikuje?
Kuja, unajua hii kazi lazima tusaidiane si wote.
Sawa sawa kabisa.
So kindly kuja ndio tujue tutasaidiana njia gani eh?
Sawa.
Asante, asante.
Hebu nitumie nione ni muda gani nitachukua kufika hapo.
Sawa.
Ah, sawa.
Okay. Acha tuone akikuja anaweza tusaidia na njia gani, sababu unajua anaweza kuwa ni mtu ambaye ako na maarifa hapa kule eh.
We. Anyway.
So tuingie.
Sasa hata kwa mama nitakumbuka. Nilikuwa gate ya kwanza.
Uliniambia kitu ya kwanza, unajua nimefuata tu live location yake tu yenye alituma.
We, sawa.
Live location inaonyeshana ni hapa. Ulikuja hadi kwake?
Mimi jana. Lakini unajua tulikuja na yeye, si alikuwa na mtoto hapo alikuwa anataka kuombewa.
Oh. Oh. Aha.
Sasa niliona sitaka tumpigie simu juu ya gate. Ah, hakujafunga.
Hajafunga.
Ah. Nasikia kuna umbwa tena.
Hiyo venye tu alinitumia pin. Venye ulimwambia atume pin akaituma. Ndivyo nimeifuata.
Nilimpigia na akaniambia tu ako kwa nyumba. Akaniambia tu tukuje.
Oh.
Hodi?
Yes, shika hii.
Waresi. Nĩ hĩndĩ ndĩroka kana tũroka.
Karibu sana.
Yes, thank you.
Yes, hodi.
Karibu.
Yes. Madam Alice.
Hey, karibu sana.
Habari yako? Yes, acha tumesema tukutembelee.
Karibu sana.
Usilimi, hata kama utatumia hiyo ingine pole.
Karibu sana.
Asante.
Oh, Madam Alice. Kegugethi na guko.
Haya, karibu sana.
Kĩanjikare haha ndĩraikarĩte ira.
Unajisikiaje sasa?
Saa hii niko sawa, najisukuma tu.
Ehe. Oh, ni vizuri, ni vizuri.
We, Mungu wangu.
Karibuni sana.
Asante, asante. Usishtuke na mambo ya kamera.
Ũhana atĩa?
Hii nilikuambia lazima tuweze kuwa tuna record. Unajua sikia unatuonanga tu. Lakini leo sasa ni wewe uko huko.
Huku kwenyu nako kabaridi.
Lazima baridi hii.
Na venye mimi sio mtu wa kasweta. Na kwenye tumetoka kuko na kajua. Unaendelea aje?
Ni baridi tu. Naendelea poa.
Oi, no ũraigua ruo?
Ruo nĩ rũthiru no hanini tu rũtigarĩrĩire.
Pole. Pole. Ni saitani na ndarĩ na hinya.
Oh,
Ndarĩ na hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe.
yes.
Mũigue mwĩ mũciĩ.
Ameshindwa katika jina la Yesu.
Yeah.
Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa gũka kũndora.
Tulisikia maneno yako na tukasema tutakuja kukuangalia, sababu unajua msiba si kitu ya kujitakia.
Asante.
Ni venye nasemanga leo ni wewe, kesho unaweza kuta hata mimi nahitaji usaidizi ama kitu ingine. Yes, ndio nikasema prophetess aliponiambia maneno yako kidogo kidogo, waliniguzia tu story yako. Tumepita hapo tukaona mahali
Sama, unaona shida ya kukosa kunikujia?
Usini blame prophetess. Unajua mimi wakati mtu ameanza
Hey, we. Afadhali tungekuwa na wewe hatungekimbiza kwa sababu tungekuwa kwenye gari.
unajua shida ni moja. Nyinyi mkijuana si kuwa mi kazi yetu tulifanya kazi yetu kama wana Eastern TV.
Okay, sikatai. But sometimes huwa nafurahia wakati tunatembea na wewe.
Yes.
Na pia hata mwanaume akiwa watu huwa wanaogopa.
Hey.
Juu mimi kweli sijawahi.
Nashangaa kwani walijua niko peke yangu. Jua watu ni mimi walikuwa wamefuata.
Ulijuaje ni wewe?
Najua.
Sisi tulikuwa mimi na tumemaliza ibada, natoka kuzidikisha prophetess. Tukitembea tu hivyo tukiongea, tunaona pikipiki imebebana na hatuna shughuli juu unajua hakuna mtu tumekosea.
Ni kweli.
Sisi tulikuwa na ibada yetu, naenda kumzidikisha.
Okay.
Mara tu tukaona pikipiki na mimi nikaona, tukasikia tumevamiwa.
Okay.
Na mimi nikastukia nimegongwa na nikaanguka. Na by the way prophetess, siku ati tulikuwa marafiki. Ni vyenye tu mimi ni fan wa kuwatazama kwa runinga. Juu unajua mtumishi wa Mungu akiongea, kuna wakati unasikianga roho yako ameuguza. Sasa mimi nikiwa kwa runinga nikatazama prophetess, nikaona ameshare namba yake kwa runinga, nikaamua nimpigie juu nimekuwa na challenge sana kwa maisha. Juu nakuanga na mtoto mgonjwa, akitibiwa hii ugonjwa tena anaonekana hii, mara ukiingia kazi unaona ukienda siku kadhaa tena unafutwa kazi. Mara kwa boma sometimes mzee akiwa hana kazi mnapangana vizuri, lakini wacha tu apate hiyo kazi, boma, furaha ya boma inaisha. Sasa mi nikaamua niite huyu dadangu hapa akuje tufanye maombi, nifanyie ibada, tuone kama mambo yatarejea kama kawaida.
Nilikwambia itarejea katika jina la Yesu. Hii ni shetani tu anajaribu kujiinua.
Amen. Lakini hata sielewangi, ya dunia ni mengi. Na mi kama mama, ukiwa na watoto wadogo na sometimes partner mwenye mko na yeye, mnapangana vyenye mtajitahidi ndio mjue vyenye mtafaulu kwa hii maisha, na ndio mtengenezee watoto wenu maisha mazuri ya baadaye. Sijui kaa ni madharau ama ni mtu kukuona kaa huwezi ama nini, haieleweki. Pombe ndo imekuwa kitu ya kwanza kwake.
Hata nilishangaa jana anapigiwa simu akiwa kwa klabu, kwani anakujanga kwa nyumba saa ngapi?
Na
Juu ilikuwa karibu saa 6:30 ama saa 5:30.
unaweza pata hata amekuja asubuhi.
Hata kwa klabu.
Mimi hata simuulizagi umetoka wapi, lakini anakuja ni mlevi.
Unajua hata jana alikuja akiwa mlevi sana.
Sometimes wewe nilienda kibarua yangu, sometimes mnafanikiwa unapata, lakini sometimes unakosa. Mambo yanakuwa ngumu kwangu. Juu niko na mtoto huyu mdogo mwenye anasumbuliwa, unaenda hosi, unaambiwa mtoto anatakiwa test za 10K na huku umejipanga. Juu mtu magonjwa yakikupata hakuna pesa unatega kando, eti hii ni ya ugonjwa ikikuja. Kwa hivyo lazima ujitahidi mpaka na ni kama mi sijui shetani huwa anawak vipi. Juu wakati mko na hiyo shida yote, mtoto ni mgonjwa, ndo mtu atapata kibarua, lakini kuliko akuje kukusaidia msaidiane, yeye atakuja morning, si unga ya watoto, si hosi, si school fees, si nyumba, hakuna kitu anakusaidia nayo.
Na hii kitu mshaiongelelea na wazazi? Na nilikuuliza hivyo jana.
Sasa unaona mara mingi kwa familia, we msichana mwenye umeoleka mahali, we ndo unaonekananga ndo mwenye makosa.
Makosa.
But nilikwambia, unajua afadhali uonekane mwenye makosa but uongee na mzazi wake.
Sasa kuna wakati mzazi hawezi decide na side na wewe,
Kwa hivyo mshaiongelelea.
si ndio? Sasa yeye anakuonyesha we ndo mwenye makosa, lakini unashindwa.
Makosa.
Nilikwambia by the way sina mom, alipass a long time ago, like 22 years ago.
Niambia. Niambia.
Kwa hivyo wewe unafikiria, unaona hapa nikitoka hapa na wao watoto nitaenda wapi?
Tenda kuteseka na watoto.
I think story ya mamu ni ngumu na the best thing ni ati Prophetess ushamhudumia.
Nilimhudumia jana. Okay, huduma ikuangi ya siku moja. Na
Tuombeshe kwanza, nasikia tu huku kunahitaji tu kuwa na uwepo wa Mungu. Unajua ni vizuri tuombe.
Hata tumeingilia tu story bila kuomba.
Tumeingilia story. Ni vizuri, mimi nilikuwa nataka kujua chenye kinaendelea but tuombe kwanza ndio tukuwe na, nimekwambia hii kesi nimeinvolve polisi.
Hata yeye alienda na wakaripoti. Tulienda jana. Sijui kama mlirudi asubuhi, si mlikuwa mmeambiwa mrudi. Mzee alikupeleka? Juu tulienda tukaripoti jana, tukaambiwa tumpeleke hosi kwanza. Ndio akitoka hosi tukuje andikiwe barua ende P3.
Okay.
Yeah.
Tuombeshe kwanza because
Acha tushukuru.
yes.
Usishinde ukiamka, acha tuombe. Mungu mwenye rehema, Baba wetu wa mbinguni, tumekuja mbele zako Bwana, tumenyenyekea chini ya miguu yako Jehova, tukiomba ututakase na utusamehe dhambi na makosa yetu Bwana. Hatustahili tukiwa mbele zako Bwana, tunaomba tu tutakase Bwana na tukubalike nawe Jehova Mungu. Asante Jehova Jireh, umekuwa pamoja nasi Bwana, umetulinda Bwana, umetuficha Jehova Mungu. Tunainua jina lako Baba tukisema unastahili na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu Jehova, kwa sababu umekuwa pamoja nasi Bwana. Tumeona ukuu wako, tumeona uwepo wako juu ya maisha yetu Bwana. Asante Jehova Redeemer kwa kutupigania kila vita. Jehova unastahili Bwana, na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jehova tunakuinua kwa maana wewe ni Mungu Baba wetu uliye mbinguni. Asante kwa kukuwa tegemeo letu Bwana na kimbilio letu Jehova Mungu. Asante Baba, umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi Jehova Mungu, umetuficha na umetulinda vizuri Bwana. Asante kwa kutufikisha mahali hapa Bwana ambapo tumekuta dada wetu Bwana. Asante kwa sababu bado umekuwa pamoja naye Bwana. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tuongoze Mungu katika kila hali Jehova Mungu, tuelekeze kwenye njia zako Baba wetu wa mbinguni. Tutenganishe na maovu yote Bwana, tutenganishe na ile mipango yote adui zetu wametupangia Bwana wa majeshi. Asante kwa sababu unatupenda, unatujali na unatuwaza na mawazo mema Bwana. Kama sio wewe Jehova, sijui tungekuwa wapi jioni ya siku ya leo Bwana. Kama sio nguvu zako Bwana, sijui ningekuwa wapi jioni ya siku ya leo Bwana. Tunainua jina lako tukisema unastahili Bwana na hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Asante Jehova Mungu wa miungu, Baba wetu wa mbinguni, pokea sifa zetu na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Tunapoendelea na siku ya leo Bwana na huduma iliyo mbele yetu Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako Jehova Ridai. Tunaomba utuongoze na utuelekeshe kwa kila jambo Baba wetu wa mbinguni, na mipango yote ambayo shetani amepanga juu yetu Bwana, tunaitawanya na njia saba kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mwenye uwezo, tumejiachilia kwako Bwana, tunaomba kuongozwa na Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen. Oh.
I think Prophetess, kuna kitu moja ningependa kusema na pia nasema hivi sababu nasema unaitwa Mary.
Anaitwa Mary ama Mama Alice.
Mama Alice. Kuna kitu moja nasema Mary ama Mama Alice, wacha nikuite Mama Alice kwa jina ya heshima. Sio kila mtu ambaye tunaenda kuombea wanga tunaweka, ama prophetess anaenda kuombea wanga tunaweka tunapeperusha kila kitu kwenye hewa. The reason of why tumekuja na kamera, maybe unaogopa, si sababu ya ati tunataka kukuexpose, ni sababu hii kitu yako, hii story yote imefika mahali nikapata ripoti ya kwamba uliweza kupigwa. Haja yetu ni prophetess akuwe anahudumia watu na watu wanapata nini, wanaweza kufaidika. Hata wewe wakati ulikuwa unampigia, ulikuwa unampigia juu sababu ulikuwa unataka akuje aweze kukuhudumia. Ni venye tu vitu ziliwapata. Mimi hata nimeshtuka kusikia kwamba mlikuwa mnatembea pamoja, then something just happened. So mi ningependa kuuliza swali, mlienda polisi mkaripoti, polisi waliwaambia nini?
Tulienda tukaripoti na tukaelezea polisi mwenye tulipata, lakini hatujafaidika. Juu wakati walituambia turudi, sisi tulirudi.
Alisema mrudi leo asubuhi.
Tulirudi na tukaandika statement. Sasa yeye akatuambia atafuatilia. Sasa tumegoja tu.
Prophetess, ni nini inaweza kuwa ikiendelea kwa, unajua shetani anataka pingamizi wakati anaona kuna mwangaza mbele, ndio analeta giza hapa kuweza kublock.
Okay, sama huduma haikosangi vita. Lakini vita sana sana, vita zenye mimi nimezoea ni spiritual wars. Hata nimekuwa nikipitia spiritual war. Hii physical, okay, nimekuwa nayo bado, but ya jana imenishangaza. Na sitaki niseme ni mtu fulani ama ilikuwa hivi na hivi, but naona mimi ndio nilikuwa nikifikiria tu yani. Sijui kwa nini nahisi ni mimi nilikuwa nafuata. Wakati tuliongea na Mama Alice, sasa tutakumpeleka hosi. Okay, kitu ya kwanza tulikuwa tumekuja na Uber na ali request Uber tukiwa na yeye. Kitu ya pili tuka request sasa ya kwenda home. Huyo mzee akawa amepotea njia. Unajua si yeye mwenye alikuwa ametuleta. Sasa Mama Alice akaniambia Mario mzee anasema ako ni hapa chini. So tunaweza tembea tu mguu, hata tukimwave tu hivi atatuona afanye nini?
Pale penye tulikuwa sasa
Sasa hapo mbele kidogo hata tunaweza wave hivi na atuone. Si ndio tukateremka sasa. Unajua sasa ukiwa mahali na mko na mwenye jua hapo, wewe uko safe. Hauwezi fikiria unajua tu ukiona mtu fulani akini. Although kulikuwa usiku masaa na ilikuwa imeendaenda. But sasa mimi nilikuwa naona juu nitakujia hapa na taxi na itanipeleka mpaka kwa hoteli. Sina ile stress ati juu masaa imeisha. Tena huwezi achilia huduma kama hujamaliza ati juu ya masaa. Si ndio sasa hao vijana. Na mimi siwezi kuambia sura. Ama uliwaona ukajua? Ama vyenye unaweza letewa mtu useme ni huyu.
Sikuwajua juu unaona ilikuwa kitu ghafla, ni kitu huku unategemea.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.